Mali katika watu kuabudu mali na kujalia pesa kuwa ndio Mungu wao. Wao hufikiria kwamba mtu anayependwa ni yule aliyopewa mali, na ndio fikra watu wengi. Utakuta Muislamu anajitapatapa, anajipiga kifuani, mimi Allah kanipenda bana, nilianza na kiduka kimoja, sasa maduka manne matano, nimejenga nyumba pahala fulani, kwenye akaunti yangu kuna pesa fulani, watoto wangu wasoma, ni mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, ila akhiri. Anajitapa, anasema Allah anampenda. Kwa nini? Kampa mali. Allah kama angekuwa anakupenda aweza kukupenda kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa tajiri kubwa, lakini hakuwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi tukufu, inna Allah, hakika Allah yu'ti almala, hutoa hii mali na hizi pesa, liman yuhibbu, kwa anayempenda, wa man la yuhibbu, na asiyempenda. Kwa hiyo mizani ya mapenzi ya Allah si kupewa mali na kupewa vijipesa ukajiona kwamba unapendwa sana kumshinda aliyokuwa maskini. Allah hutoa pesa kwa anayempenda na asiyempenda. Wala yu'ti al-imana, na iman hakuna anayempa Allah illa man yuhibbu, isipokuwa anayempenda. Hiyo ndo kanuni ya mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona labda Allah akakupa mali unaifanyia kheri, basi alhamdulillah, Allah anakupenda. Akakupa mali, ukatoa zaka, ukajenga msikiti, ukasaidia huyu na yule, alhamdulillah, huenda Allah anakupenda. Lakini si kukusanya mali tu na kuanza kughurika nayo na kujitamba nayo na kujitapatapa kwa watu kwamba umefanya hiki na kile na kile na kile, lakini katika akhira yako sifrul yadain, huna kitu, unakuwa kwa hakika hujapendwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ili niondoe shubha, mtu aweze kufikiria labda shekhe kasema mali ni mbaya, tusifanye kazi. Sivyo, yatakikana Muislamu afanye kazi, atoke achume pesa ya halali, na hiyo ni jihadi kubwa. Alhamdulillah, kusanya pesa kadri unavyoweza, jitahidi, fanya asbab. Lakini Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala atuambia, asema mithili ya mali na moyo ni sawasawa na bahari na safina. Lile jahazi linapopita juu ya maji, juu ya bahari, basi itakuwa salama na watu watawasili na mizigo. Lakini ikitokea maji yakaingia ndani ya jahazi, ndo kuzama kwake. Na ndo mithili ya pesa. Pesa ikiingia katika moyo wa mtu, basi kuangamia kwake kumefika. Lakini pesa ikiwa katika mikono yake, haipo katika moyo wake, huyu mtu ataishi maisha mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man kanat ad-dunya hammuhu au man kanat hammuhu ad-dunya, yeyote ambaye lengo lake kuu ni dunia, kukusanya mali na pesa, yeye ndo lengo lake, hana lengo jingine, ambalo hili ndo linalotusibu watu wengi siku ya leo. Lengo letu kuu ni kukusanya pesa, wallahi, ima kwa halali ama kwa haramu, kwa uzuri, kwa ubaya, hatujali. Mtu wa sampuli hii, jaala Allahu faqrahu baina ainaihi, jambo la kwanza Allah atakalompa atamjalia ufakiri katika macho yake, hana anachoona isipokuwa ufakiri. Haijalishi akusanya pesa ngapi, atajiona hajatosheka, atajiona ndo maskini wa mwisho, yeye ndo anahitajia kuomba, halakuwa Allah kamruzuku. Na haya yameonekana, wangapi wanadhulumu watu hali kuwa wao ni matajiri wakubwa. Kaeka hela zimelala account, anakuja anamdhulumu mtu fakiri, namdhulumu 10,000 yake. Subhanallahi alazim. Kwenye akaunti yake kuna takriban milioni 2 na kadhalika, lakini 10,000 ya huyu fakiri anaitaka. Kwa nini? Dunia na kusanya pesa ndio lengo lake kuu, hajali ufakiri upo hapa machoni, hana anachoona. Akiambiwa kuhusiana labda kutoa sadaka, kusaidia mayatima, labda tahfidhi, kulipa mwalimu na kadhalika, fikiria saa na milioni 10 nikitoa milioni 1 kujenga msikiti itakuwa imepungua, halafu kuna mpango wangu nilikuwa nikipanga kuanzisha biashara fulani itakuwa haijakaa sawa, kuja kwanza niziweke. Kila siku itakuwa ndio hivyo, yeye anaona kila siku ni maskini. Jaala Allahu faqrahu baina ainaihi. Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la pili atakalomfanyia mtu wa sampuli hii asema washattata shamlahu. Allah subhanahu wa ta'ala mambo yake hatoyaweka kisawasawa, yatakuwa ni mambo tu ya kurukaruka, mgawanyiko, haeleweki, haelewi aende wapi, anashika hili linaharibika, anashika hili linaharibika, alimradi yupo katika stress kubwa.
Jambo la tatu, Allah subhanahu wa ta'ala hatompa katika dunia illa ma qaddarahu Allah la, isipokuwa Allah amemkadiria. Katika misemo ya siku hizi iliyokithiri, mtu anakwambiaje? If you ain't money you ain't my problem. Really? It doesn't work like that for the same people. Money isn't everything. Lakini kuna watu hapo hivyo anafikiria ndio hivyo, na kama rafiki yake ukiongea neno kama hili na bado unamjalia ni rafiki yako, basi utakuwa mwenyewe unajiangamiza mwenyewe. Maanake hata ana uwezo wa kukua kwa sababu ya pesa. Ushanifahamu? Wengi wanaongea maneno kama haya. Ndio maana unakuta mtu anamuua mzazi wake ili apate urithi. Mzee bana kachelewa kufa, tumarakishe bana tuchukue pesa. Subhanallah. Kisa nini? Lengo lake kuu ni pesa duniani, lakini atakajalia akhira kuwa ndio lengo lake kuu, Allah subhanahu wa ta'ala atampa qanaa, atampa utajiri wa moyo, na Allah subhanahu wa ta'ala mambo yake atayatengeza vizuri, asiharibikiwe, hususan katika akhira yake. Bali la mwisho kabisa, wa atathu dunya wa hiya raghima, dunia itamuijia kwa kulazimishwa. Kwa vile anakimbia dunia, lakini anamuelekea. Kwa nini? Kajalia akhira ndio lengo lako kuu.